Katibu katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango Peter Mangiti na mkurugenzi mkuu wa shirika la vijana wa huduma kwa taifa Nelson Githinji wanatuhumiwa kwa kujaribu kuzuia uchunguzi kuhusu njama ya kuiba shilingi milioni 695 kutoka shirika la NYS kwa kumzuia Aden Harake kuripoti njama hiyo. Maafisa hao wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja. Kupitia wakili wao Kioko Kilukumi, maafisa hao waliambia mahakama kuwa watapinga shtaka hilo. Githinji alijiondoa afisini mnamo Jumatatu, saa chache tu baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kupendekeza shtakiwa pamoja na Mangiti. Maafisa wengine pia wanakabiliwa na mashtaka ya kulaghai zaidi ya shilingi 600,000 kutoka shirika hilo la NYS. Maafisa hao wote wamekanusha mashtaka hayo. Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza maafisa wakuu katika benki ya Family Bank wahojiwe na kuandikisha taarifa washukiwa kusubiri uamuzi kuhusu iwapo watashtakiwa kwa kufanikisha au kuruhusu wizi wa shilingi milioni 791 kutoka shirika la NYS. Wale wanaotarajiwa kuhojiwa ni pamoja na meneja wa tawi la benki hiyo Robert Oscar Nyaga. Benki hiyo pia itachunguzwa kuhusiana na swala la ukiukaji sheria za benki kuu za Kenya, sheria za benki na sheria ya kukabiliana na ulaguzi wa pesa. Tobiko ameagiza uchunguzi huo ukamilishwe katika muda wa siku 7 na ripoti kuwasilishwa katika afisi yake. Hatimaye, katika mahakama ya kukabiliana na ufisadi, mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uhifadhi maji Evans Ngibuini alishtakiwa kwa makosa ya ukiukaji kanuni za ununuzi wa bidhaa za umma na matumizi mabaya ya mamlaka. Hata hivyo, Ngibuini alikanusha mashtaka hayo. Ngibuini alishtakiwa pamoja na wanachama watatu wa kamati ya ununuzi wa bidhaa na wale wa kamati ya utoaji zabuni ambao pia walikanusha mashtaka dhidi yao. Waliachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu kila mmoja. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Zuya Walter.